Ndani ya gari hili ndio maafisa hao wa ujasusi walikumbana na mauti yao. Wote wakapigwa risasi na kufariki ndani ya gari. Na kutapakaa kwa damu thibitisho la hayo yote. Kulingana na walioshuhudia, mwendo wa saa 6 za usiku, majambazi walikivamia kituo hiki cha petroli na kuwateka wafanyakazi. Maafisa ujasusi nao wakafika hapa katika harakati za kushika doria bila kujua ndani kulikuwa na majambazi, na maafisa hao kujipata katika mtego wa genge hilo la majambazi.
Officers wetu walikuwa patrol along Mombasa Nairobi Road, and they decided to come to this petrol station, Sahara petrol station, to ask if there was any problem. Good enough, there was no problem, but without their knowledge, there were some robbers who had already arrived to this place and had tied some watchmen with ropes. And without the knowledge of our officers, the robbers started shooting our officers.
Na baada ya mauaji, majambazi hao walitoa maiti za maafisa wawili wa polisi kutoka ndani ya gari na kuzitupa nje kabla ya kutoroka na mwili wa afisa mmoja ndani ya gari. Maiti hiyo ilipatikana baadaye asubuhi ya leo ndani ya gari hili katika eneo hili la Bamburi. Na ili majambazi hao kunoa makali yao, wakatoweka na bunduki tatu za maafisa hao wa ujasusi pamoja na redio za mawasiliano za polisi.
We lost our 3 officers, but we have information and we are really looking for these thugs, and I'm sure anytime we shall get rid of them.
Ni genge linalosemekana kuwa na majambazi zaidi ya 16 na kujihami kwa bunduki kadhaa aina ya AK-47 na bastola.
Shuka yangu kwanza. Yangu ndo amerarua, ametufunga nazo. Ametufunga mkono nyuma, mguu kila mahali.
Swali kuu, ikiwa afisa anayefaa kukutunza wewe ameuawa na majambazi, usalama wako uko vipi kama Mkenya wa kawaida? Purity Mwambia, KTN Leo.